Shalom, shalom, shalom. Ni yule dada yenu Elizabeth, narudia tena. Ninamsalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo ndugu yangu, nakia na mada ya kusema hatua tatu za kuokoka. Hatua tatu za kuokoka. Kwa sababu ukiangalia sana tuko tunajilongofya kwa kusema ninapoamini na ninapotangaza kusema ninamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wangu, tunajua paka pale tumeshaokoka, tunajua paka pale tumeshaamini Yesu Kristo na tunaikala tunajisahau. Kumbe kuna hatua kadhaa ya kupiga hatua, yafaa upige hatua kwa sababu ushindanie wokovu yako ili upate kuona ufalme wa mbingu kumwisho. Ukiishia ile ya kusema nimeamini Yesu Kristo, nishaamini, unamtangazia shetani anasema mimi nimeshaamini, ninaamini. Utajikutanisha unatangaza asubuhi, mimi nimeokoka, nimempenda Yesu, kufika magharibi banakukamata uko mpombe. Kufika magharibi banakukamata pengine na mke wa mtu au pengine na mume wa mtu. Na wewe ulitangaza asubuhi, asubuhi ulikuwa mkanisa, mimi nimeokoka na mpenda Yesu Kristo, ninamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu. Sasa unashindwa kuendelea, unashindwa kupiga hatua ya kusema gisi nimeokoka, gisi nimemtangazia shetani. Kumbe kuna hatua kadhaa ya kupiga ili nipate kumshinda shetani, nipate kuona ufalme wa mbingu. Tuache kusema tu tunapoamini ya kusema ninaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, tuache kuwa tunamtangazia shetani kusema nimeokoka na mpe. Hatujamaliza safari. Safari ni ndefu ndugu yangu, bisiki ni bingi njiani. Yafaa kuna hatua kaza kwa kaza ya kusema ili tupate kufika lengo au mwisho wetu wa kumuona Yesu Kristo. Tuangalie mkitabu kia Yohana, tusema nituambie, kwa sababu tu wanajidanganya sana sana sana. Tuna mtu tu anaenda kanisa, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo sana. Unaangalia kumbe tofauti na jinsi anavyoishi, tofauti na mwenendo wake, lakini tunajisaulika ya kusema kuna unapomtangazia Yesu, unamtangazia shetani ya kusema ninaamini, jua kuna hatua kaza kwa kaza, kwa sababu ushindanie wokovu yako, kwa sababu upiganie wokovu wako. Tuangalie Yohane 3:16 mpaka 18. Tunasoma katika jina Yesu Kristo. Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele. Maana Mungu akutuma mwana wake ulimwengu kuhukumu ulimwengu, lakini ulimwengu uokolewe. 18 inasema anayemwamini hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Hii ni hatua ya kwanza. Anayeamini Yesu Kristo atafanya nini? Ataokolewa, hawezi hukumiwa. Unapomwamini Yesu Kristo, unapomtangazia shetani na kusema mimi nimeamini Yesu Kristo, hautahukumiwa. Sasa unaposema ya kusema mimi ninaamini Yesu Kristo, ninamwamini Yesu Kristo, piga hatua sasa ya kuchunga ule uaminifu wako uliyemtangazia shetani ya kusema mimi nimeamini. Uipige hatua ili uipate kuishinda, ili upate kuchunga salama uaminifu wako mbele ya Mungu. Ukipiga hatua ndugu yangu, ile uaminifu uliamini na kusema mimi namwamini Yesu Kristo itaenda vizuri, kwa sababu unashinda ziki zote za dunia. Ndugu yangu, safari ni ndefu. Utamtangazia shetani leo, kufika kesho ndugu yangu uko mpombe. Utamtangazia shetani leo, mimi nimeokoka, nimeacha hiki, lakini kwa sababu haupigi hatua, Hatua unajikutanisha unaanguka pengine ni busutwa, unajikutanisha unaanguka pengine ni mubongo, unajikutanisha unaanguka pengine ni mkusemana, unajikutanisha unaanguka pengine ni mubitu isho stahili, labda mbuzinzi, labda mbusharati, labda mbuchawi. Unasikia, kwa sababu haukupiga hatua. Shetani unapomtangazia hawezi kukuacha salama. Unapomtangazia shetani sasa mimi nimeokoka, hata kufuatilia paka mwisho wake, aone mwanandani paka kuangushe. Tuangalie mu Yohana ule ule, Yohane 20:31. Yohane 20:31. Yohane 20:31. Tunasoma katika jina Yesu Kristo. Lakini hizi zimeandikwa mupate kuamini ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mupate uzima wa milele, uzima kwa jina lake. Tupate kumwamini Yesu Kristo. Kumbe tunapomwamini Yesu Kristo, hatua ya kwanza tunapata uzima kwa jina lake, tunapata uzima wa milele, tunarithi uzima wa milele. Tunapomwamini Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Na njo shetani sasa, paule uzima wa milele unaopata hawezi kukuachilia ubakie nao, inabidi autoe, kwa sababu ye mwenyewe ni mauti, ye mwenyewe anachunga tu ni kifo tu pale. Lakini sasa atajutia, atajiangalia kusema hacha na yeye haanguke, hacha na yeye akufe, kwa sababu ukikufa katika dhambi, ndugu yangu, unakufa mwili na roho, na shetani kwake anafurahia kufa kwako kwa mwili na roho. Lakini unapomwamini Yesu Kristo unapata uzima wa milele ndani yako. Unapoamini tu, na Yesu anaangalia kusema mwanangu ananiamini, anakupatia uzima wa milele. Shetani hawezi kukuacha salama. Atakuwa anagombanisha sasa ule uzima uliokuwa ndani yako hauondoe. Ule uzima mwenyewe Mungu anautia ndani yako, ule uzima wa milele hautoe, atiemo mauti wa mwili na roho. Upotelewe gisi yeye atakavyopotelewa siku ya mwisho, na yeye anatafuta watu wake wenye tapotea pamoja naye. Hatua ya pili, ndugu yangu, twende katika hatua ya pili. Hatua ya pili tuende kusoma katika Marko, kitabu cha Mtakatifu Marko, Marko 16:15, Marko 16:15. Marko 16:15 inatuambia, tunasoma katika jina Yesu Kristo. Akamwambia, kwendeni katika dunia pia mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwendeni katika dunia, mwende mukahubiri, mwende mukahubiri. Atakayeniamini na kubatizwa. Hatua ya pili, kumbe tunaona utakapobatizwa unatimiza hatua ya pili. Hapo yafika mbinguni, hapo yamaliza mwendo, mwendo kingaliki tu. Hatua ya kwanza tunaona unapomwamini. Hatua ya pili tunakuya utakapobatizwa. Umwamini Yesu Kristu na kubatizwa. Banatuambia kusema, akawaambia, kwendeni katika dunia pia mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini Atahukumiwa. Kumbe unapobatizwa ndugu yangu, unatimiza nani ya pili, kwa sababu hata Yesu Kristo kipindi alimchomokea Yohane pale aende abatizwe, Yohane alikuwa kishakatala, akamwambia sistahili kubatiza. Yesu alimjibia akasema inastahili tu nitimize yote, mafungo yote ya chini ya jua niitimize. Inanibidi nitimize. Atimize kwa roho, atimize kwa ubatizo, atimize kwa moto, vyote atimize. Yesu akamwambia Yohana, inabidi nitimize. Na njoo huyo anasema, anatuambia kusema atakayeniamini na kubatizwa huyo mtu ataokolewa, hawezi hukumiwa, hapana, ataokolewa. Kumbe ndugu yangu, hiyo ni hatua tu ya pili. Usijivune sana, hapana. Kuna watu ndugu yangu walianza katika imani, miaka na miaka walikuwa katika imani, lakini shetani akaangalia kusema hapana, hao watu watauona ufalme wa mbingu, kwa sababu shetani anajua nani mbinguni kisi kuna furaha, anajua gisi kulivyo, kwa sababu aliishi pamoja na Mungu before atupwe, mbele ya yeye kutupwa. Anajua. Sasa kipindi anajua bule buzuri, inabidi sasa ndugu yangu afanye nini? Akugombanishe ili usifikie kumwisho. Hatugombanishe ili tusipate taji ya uzima. Hatugombanishe ili na sisi tutupwe jehanamu kama yeye ndugu yangu. Kumbe tunapobatizwa tutaokolewa. Kuna watu wengine kwa sababu ni wataalamu tu wa kuhubiri, Mungu aliwapatia kipaji kikubwa sana. Unaona anajivuna sana na kusema mimi ndio miana make, anajivuna sana sana tu sana. Sikia ndugu yangu, haujafika mwisho. Utakapofika mwisho utajipiga kifua ya kusema hapa nimemaliza. Lakini kama hujafika kumwisho ndugu yangu, kuna hatua tatu kabisa. Tuangalie mkitabu kia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16:30-31, 16:30-31, 16:30-31 inasema, tunasoma katika jina Yesu Kristu. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokolewa? Wakamwambia, amini Bwana Yesu Kristu, nawe utaokolewa pamoja na nyumba yako. Amini Bwana Yesu Kristu, na wewe utaokolewa na nyumba yako. Maisha ya wokovu. Amini mwamini Yesu Kristu, nawe utaokolewa pamoja na nyumba yako. Amini, amini, utaokolewa na nyumba yako. Kumbe unapoamini Yesu Kristu unapata uzima wa milele na unaokolewa wewe na nyumba yako, kwa sababu kuokoka kwako wewe, kuamini kwako wewe utaokoa na nyumba yako. Tuangalie hatua ya tatu. Hatua ya tatu tunaenda kusoma katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 4:7, tusema natuambia Timotheo wa pili 4:7, tunasoma katika jina Yesu Kristo. Nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo wangu, nimeilinda imani yangu. Hii ndio hatua sasa ya tatu. Hapa ndio utajitangaza kusema mimi ni mshindi katika washindi, kwa sababu umeilinda imani yako. Ulilinda je? Paulo alifika mpaka kumwisho kuukomo, njo anatangaza nilipiga vita vizuri.
Kumwisho wa imani yake alijua ya kusema hapa sitatangaza kwanza sema mimi ni mshindi, sitatangaza kusema mimi mpaka mbele nipigane kwanza nimalize, kwa sababu vita ni kubwa ndugu yangu. Tunapopigana ndugu yangu, tupigane kwa ushindi, tupigane kwa kushinda, tusipigane kwa sababu watu wakuone tu wasema unapigana. Hapana, tupigane kwa ushindi, kwa sababu Paulo hapa alipigana kwa ushindi. Alijua kusema mimi nitawina, na alijua kusema hata safari ikuwe ndefu nitasimama, kwa sababu alijipa moyo, alisimama, akuogopa. Banatuambia kusema nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo wangu, nimemaliza sasa. Pale ya kusema sema hapana, imani yangu niliilinda vizuri. Unapoamini ndugu yangu, tunapoamini tuilinde sasa ile imani yetu, tuilinde mzuri imani yetu ndugu yangu, tuichunge, tuichunge, tusichezeshe. Shetani yuko pale juu kutupokonya, shetani yuko pale kwa sababu ya kutusomba ile imani tulipokea. Sasa tunapoichezea ndugu yangu, yeye anapitia, anaenda nayo, tunabakia bure, tunabakia kama vile nani fi inakosa mafuta, mnakosa maji. Tuilinde mzuri ndugu yangu, tuilinde imani mzuri, tuilinde imani mzuri. Paulo kumwisho hatua ya tatu anataka kukuambia kusema sasa nimemaliza mwendo wangu salama, nimemaliza, nimepiga vita, nimemaliza mwendo wangu salama, imani yangu nimeichunga vizuri. Ameichunga kabisa. Na we ndugu yangu, we na mimi tuichunge ili nasi tupate kufika mpaka kumwisho. Tusiishie katikati, hapana. Kuna watu wako naishia katikati, walianza imani yao mzuri sana, wanatangaza Mungu kana Mungu mwenyewe pamoja nao, wanazunguluka huku na huku, wanapeleka injili kila mahali. Lakini ndugu yangu, shetani wa bwivu, shetani mwenye kuwa na bwivu chini ya jua, anafika na nyang'anya kilichokuwa ndani yao, wanabakia kama mangungulu. Ndugu yangu, kumbe ndugu yangu, tumtegemee huyu Mungu, tusimame katika hodari, tusianguke, tusipoteze imani yetu ndugu yangu. Tusimame katika imani yetu, tuilinde mzuri ili tupate kushinda, ili shetani afezeke. Akitunyang'anya ndugu yangu, tunafezeka, na Mungu wetu anakufezeka? Hapana, Mungu wetu anakufezeka. Tuni tuangalie mkitabu kia Efeso, Efeso 6. Hapa ndipo penye alijisifu kwa sababu alimaliza vita vyake. Sasa Efeso 6:10-17. Efeso 6:10-17. Tunasoma katika jina Yesu Kristo. Basi kwa kumaliza, muzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wake. Kwa kumaliza, tuzidi kuwa hodari. Tuzidi kuwa nini? Tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wake, kwa sababu bila uwezo wa Bwana tutaweza, bila nguvu ya Mungu hatutaiweza. Ndugu yangu, vita ni kubwa, njiani muna mawe, muna bisiki, muna majiwe, muna miba. Sasa bila Mungu hatutaweza chochote. Inatuambia 12 nasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini juu ya ufalme na mamlaka, juu ya watawala wa ulimwengu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo bwana wabaya katika pahali pa mbingu. Kwa hivi twaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kushinda katika siku ya uovu, na mukikwisha kutimiza yote kusimama. Simameni basi, mumejifungia kweli viunoni na kuvaa silaha ya haki kwa kifua, na mumefunga miguu yenu na utayari wa habari njema ya salama. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, nayo mutaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Na pokeeni kofia ya wokovu na upanga wa Roho, ndiyo neno la Mungu. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Bana tuambia kusema na kumaliza basi, kwa kumaliza kuweni hodari, tukue hodari na tuvale silaha zote za Mungu, tuvale silaha zote, kwa sababu bila silaha, ndugu yangu, hatutaweza. Tukivaa ile silaha tutamshinda huyu mwovu, hata mishale ya moto anaposukuma tutamshinda, kwa sababu tuna neno, tuna maombi, tuna imani, tuna uhodari, tuna kila kitu ya Mungu tuko nacho ndani yetu. Shetani hawezi tukaribia, hapana. Shetani hawezi kutukaribia, kwa sababu kila kitu katika Biblia tuko nacho ndani yetu. Tuna neno la Mungu, tuna maombi mingi. Bila maombi ni bure, bila neno ni bure, bila imani ni bure. Kuwa mbele na imani ya kumwamini Yesu. Hata unaona kitu kinakutokea, kwa imani yako tu utajisove, utasave. Lakini hatuyamaliza hii hatua tatu, tunajigamba sana, tunajigamba sana. Sikia ndugu yangu, tukingaliki pa dunia, tukingaliki pa dunia, tutajigamba leo, busiku tunakia kuanguka. Tunajigamba kesho, tunajigamba leo, kesho tunafanya vitu visivyo stahili kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tukingaliki pa dunia, kumbe tupiganishe kwanza vita salama, tumalize vita yote ndugu yangu, ndio tutangaze sasa ushindi. Tutangaze tuseme Yesu ni Bwana. Tutangaze ya kusema nimeshinda. Tutangaze ya kusema naenda kumlaki Yesu mawinguni. Paulo alitangaza kumwisho, akasema nimemaliza mwendo, vita nimepigana kabisa, nimechunga, nimeilinda imani yangu. Kumwisho ndio alikuwa kuisema. Na Mungu atusaidie. Mungu atusaidie na sisi tupate kushinda mpaka kumwisho. Tupate kushinda mpaka kumwisho. Mtu anapotukanwa tu, ukitukanwa tu basi. Unapofezeshwa, hii mimi bana nifezesha mie, mimi bana nitukana mie, mimi bana nifanya hivi, mimi bana nifanya. Unaanguka pengine muzamiri machafu, unaanguka pengine ni mawazo machafu, unaanguka pengine vitu visivyostahili kwa sababu ya kutokuwa na neno, kwa sababu ya kutokuwa na maombi, kwa sababu ya kutokuwa, manake unashindwa kushinda. Ndugu yangu, tukue makini, tuilinde imani yetu mzuri, tuilinde imani yetu mzuri ili tupate kushinda na tumulaki Yesu mawinguni. Kwa bila kushinda, kwa bila kuchunga imani ni zero, hatutamuona Mungu. Mungu atusaidie ndugu yangu, Mungu atusaidie, kwa sababu bila Mungu hatutaweza. Bila Mungu hatutaweza. Paulo alijisifu hatua ya mwisho. Jisifu kwa sababu umeshinda. Jisifu kwa sababu umemaliza mwendo salama. Usijisifu kwa sababu uliamini tu. Usijisifu kwa sababu ulisema ninamwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wako. Kipindi unaamini ya kusema mimi namwamini Yesu Kristo, na shetani yuko pembeni yako anakusikia, na shetani kuzimu anaangalia, anasema huyu mtu ananikimbia. Atatafuta mbinu yake yote tu ndugu yangu kukurudisha. Atatafuta mbinu yake yote tu ya kusema huyu mtu arudie mbenye alikuwa. Lakini kama hauna neno, kama hauna maombi na kama hauna msimamo ni bure ndugu yangu. Kwa sababu Paulo tunaona alisimama, alikuwa na msimamo, akasema bapige baue, bauie ndani ya Yesu, banichane, banitundike, bafanye nini, lakini niko ndani ya Yesu sitoki, kwa sababu ya uhodari wake, kwa sababu ya msimamo wake. Lakini Wewe ukikuwa muoga, wewe ukikuwa bila msimamo, ujue utaanguka pakaloko tu, unashindwa kuendelea kumbele. Mungu atubariki na Mungu atupatie neema ya kujitambua. Ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Tunaomba kupita jina Yesu Kristo, amen.